Baada ya kuwepo kwa tetesi mbalimbali kumuhusu mchezaji Israel Patrick Mwenda kwamba wananchi Young Africans wanamhitaji na rasmi Yanga hawajaona muda wa kupoteza. Tunaelekea dirisha dogo la usajili ambao litafunguliwa tarehe 15 mwezi huu. Takriban siku 4 tu zimeweza kusalia dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, ama siku 3, kwa sababu leo ni tarehe 11, na hivyo Yanga wenyewe tayari wamekwisha kuweka hadharani, wamekwisha kumsajili mchezaji Israel Patrick Mwenda kuwa rasmi mchezaji kunako kikosi cha wananchi Young Africans ili kwenda kuongeza nguvu pale ambako wameona wao kuna kitu wataenda kukiongeza ambacho wamekiona akiwa Simba, wamekiona akiwa Singida Black Stars na kuona ni kitu ambacho kitaenda kuwasaidia kwa kiasi kikubwa, licha ya kwamba eneo hilo ambalo anaenda kuna wachezaji kadhaa ambao ukitazama sasa hivi Shadrack Boka yupo katika majeraha ya muda mrefu kidogo anakosekana. Kibwana Shomari hapati nafasi, hatujui sababu gani toka alipokuwepo kocha Miguel Gamondi akumwamini kumpa nafasi Kibwana Shomari hadi akawa anamtumia mchezaji ambaye eneo hilo sio eneo lake, lakini pia Kibabage yuko pale na hivyo nguvu imeongezeka eneo la fullbacks, ameongezeka Israel Patrick Mwenda, kuona ni kitu gani ambacho ataenda kukifanya kwa upande wake. Kila mmoja anazungumza la kwake. Wapo ambao wanaamini ubora wa Israel Patrick Mwenda atakuwa ni mchezaji sahihi kuweka kutoa pale viunga vya wananchi Young Africans na kuongeza kitu katika kikosi cha Yanga. Mtazamo wako wewe ukoje kuhusiana na usajili huu wa Yanga? Dirisha hili dogo la usajili, ni mchezaji sahihi kwenda pale mara baada ya kuonekana kama kukosa nafasi akiwa Simba pamoja na Singida Black Stars, ataenda kuongeza kitu gani Yanga kwa namna ambavyo unamfahamu? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube.